I hope utakuwa uko poa mtazamaji wa Mwambani TV. Asante sana kwa kuendelea kuichagua Mwambani TV, lakini pia kuitazama kwa sababu kuna mambo mengi mazuri ambayo tunayaweka kila siku ili wewe uweze kuburudika. Siku ya leo bana, tumepiga story na Jackson Laizer. Yeye ni jamii ya Masai kutokea mkoani Arusha, lakini kwa sasa yupo Morogoro mji kasoro bahari, na hapa ametufungua jambo ambalo wengi tulikuwa tumefungwa kuhusiana na jamii ya Kimasai. Kwa nini huwa ni mara chache sana kuoa makabila haya ya kawaida? Sababu huwa ni nini?
Kwa majina mimi naitwa Jackson Laizer, natokea mkoa wa Arusha. Sasa hivi niko Morogoro. Nawashukuru sana waandishi wa habari kwa jambo hili. Najua si kabila letu wa Masai kuna vitu ambao tunakuwa tunakataa kwa sababu sio kama tunakataa kuoa labda wa kabila nyingine au sio, kwa sababu wanajua si mila yetu, kuna vitu zingine ambayo ukioa kabila nyingine anakuwa hatakiwi, kwa sababu kuna vitu zingine kama sasa hivi Masai anakeketwa na ukikuta kabila nyingine hajakeketwa tunakuwa tunakataa, kwa sababu kuna vitu fulani ambayo Wamasai hataki. Sababu unajua si wafugaji, tunafuga, labda nikipeleka labda Mzigua au Mchaga anakuwa hawezi kuchunga ng'ombe kama Masai. Ndio maana saa zingine tunakataa kuoa kabila nyingine, kwa sababu Masai ni mvumilivu kwa familia yake. Labda wewe Masai maskini huna chochote, Masai anaweza kukaa, unaacha nyumbani, unaenda kuteseka mwaka mzima, unarudi, unamkuta tu pale pale nyumbani. Lakini Mswahili anasikia hataki kukaa yeye nyumbani, umwache uende ukatafute. Anasema tunaenda wote. Sasa ukienda wote nyumbani unamwachia nani? Kwa hiyo sio Wamasai, ndio maana tunakataa kumuoa kabila nyingine. Lakini sasa hivi naona kama ameelimika kidogo, kwa sababu elimu sasa hivi imeshakuja, anaona sasa hivi. Lakini sio sana, yani wale ambao wameshaingia ingia mjini ndo anaweza kuoa sasa hivi Mswahili. Kwa hiyo sio Wamasai ndo naendelea hivyo, kwa sababu sio wafugaji, hatuwezi kuoa kabila nyingine ambayo ukileta nyumbani hawezi kukamua, yani hawezi vitu zingine nyumbani nyumbani. Kwa hiyo ndo tulivyo sio Wamasai.
Okay, na kwa upande wa wanaume nyinyi ndo hamwezi kuoa kabila jingine. Kwa upande wa wanawake je, mnawaruhusu ndugu dada nani dada hivi yani kuolewa na kabila jingine?
Sasa hivi labda sasa hivi wao ambao wamesoma sasa hivi, mtu anakuja kusoma labda Morogoro, akishasoma Morogoro amekutana na kabila nyingine, yani sasa hivi anaruhusiwa kwa sababu sasa hivi tuko wakati nyingine ya kisasa. Masai anaweza kuja na mtu mwingine, anakuja kutambulisha nyumbani, nataka nioane na huyo mtu. Huyo mtu ambaye anataka kuoa naye anafuatiliwa kwa ukubwa sana, ni mtu gani au ni kabila gani ndo anataka kuoa mtoto wangu. Na sasa hivi ukishakuwa umeelewana na wazazi yake, kuna vitu ambayo anatakiwa kama labda mahari, na sio kipesa, kwa sababu sisi hatutangulizi kipesa, tunataka labda ng'ombe 5 au labda ng'ombe 6 ndo tunataka hivyo.